Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amewasili Jordan ikiwa ni mwanzo wa ziara yake ya Mashariki ya Kati itakayomfikisha Israel na Misri ili kuonyesha uungwaji mkono wa Marekani kwa washirika wake dhidi ya kitisho kinachotolewa na Iran. Kabla ya kuondoka Marekani, Austin aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba atakutana na viongozi wa maeneo hayo na kuwahakikishia kuwa Marekani inazingatia uthabiti wa kanda hiyo na matakwa ya washirika wake. Awali, idara ya ulinzi ya Marekani ilisema majadiliano yatatuama katika kitisho cha Iran kinachojumuisha kuwapa silaha, mafunzo na kuvifadhili vikundi vya wakala, uchokozi wake wa baharini, vitisho vya mtandaoni, mpango wake wa nyuklia pamoja na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani. Atakapofika Israel, Austin atazungumzia wasiwasi kuhusu vurugu katika Ukingo wa Magharibi zinazoipa wasiwasi Jordan na viongozi wa Kiarabu na kujadili pia juhudi za kidiplomasia za kupunguza mvutano. New York. Nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa zimekubaliana juu ya rasimu ya kwanza ya kimataifa kuhusu ulinzi wa bahari kuu duniani na viumbe vya majini. Hatua hiyo imefikiwa jana usiku baada ya mkutano wa kina wa saa takriban 40 uliofanyika huko Panama. Kufikiwa makubaliano hayo kunamaliza miaka 15 ya mivutano kuhusu suala hilo. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa taarifa hiyo akisema ni muhimu kushughulikia migogoro mitatu ya dunia ambayo ni mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira na kuangamia kwa bioanuwai. Lengo kubwa la msingi la mkutano wa Panama lilikuwa ni kushughulikia kuelekea kufikia hatua ya kutenga alau asilimia 30 eneo la bahari kuu litakalowekewa ulinzi maalum. Hatua iliyofikiwa imepongezwa na mashirika ya wanaharakati wa mazingira waliotaka sasa utekelezwaji wake uanze haraka. Istanbul. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amesema kwamba nchi yake inafanya kila iwezalo kurefusha mpango unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ambao hadi sasa umeiwezesha Ukraine kusafirisha nafaka kutoka bandari zake zilizozingirwa na Urusi kufuatia uvamizi iliyouanzisha nchini Ukraine. Mpango huo wa kusafirisha nafaka kupitia Bahari Nyeusi uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa pamoja na Uturuki uliokubaliwa mwezi Julai mwaka uliopita uliruhusu nafaka hizo kusafirishwa kutoka bandari tatu kubwa za Ukraine. Mpango huo ulirefushwa mwezi Novemba na sasa muda wake unakaribia kumalizika tarehe 18 mwezi Machi. Waziri Cavusoglu amesema amezungumza na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu juhudi za kurefushwa kwa mpango huo. Wiki iliyopita Urusi ilisema itakubali hilo ikiwa masilahi ya watengenezaji wake wa bidhaa za kilimo yatazingatiwa. Cairo. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amekutana kwa mazungumzo leo Jumapili na Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudani, wakati mataifa yote mawili yakilenga kuimarisha mahusiano yao na kuunda muungano wa kikanda pamoja na Jordan. Kulingana na msemaji wa rais wa Misri Ahmed Fahmi, viongozi hawa wawili walikutana katika ikulu ya rais mjini Cairo walikozungumzia ushirikiano wa kiuchumi na usalama pamoja na masuala ya kikanda ikiwemo ushirikiano wao na nchi jirani ya Jordan. Mazungumzo hayo yalihudhuriwa na mawaziri wa biashara na mawaziri wa masuala ya kigeni wa mataifa yote mawili. Ziara ya Al-Sudani nchini Misri ni ya kwanza tangu bunge lilipoidhinisha baraza lake la mawaziri mwezi Oktoba, hatua iliyomaliza mkwamo wa kisiasa uliodumu kwa mwaka mmoja. Mtangulizi wake Mustafa Al-Kadhimi alianzisha uhusiano wa karibu na Al-Sisi na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn, Vatican City. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kusitishwa usafirishaji haramu wa watu wiki moja baada ya boti moja kuzama kusini mwa Italia na kusababisha vifo vya watu 70. Katika maombi yake kwenye uwanja wa St Peters, Papa aliye na miaka 86 amesema anaomba safari hizo za matumaini zisigeuke tena kuwa safari za vifo na maji katika bahari ya Mediterania yasijae damu kufuatia matukio yanayoshuhudiwa hivi karibuni.
Vijana 15 waliokuwa chini ya umri wa miaka 18 walipoteza maisha katika ajali iliyotokea wiki iliyopita katika mkoa wa Crotone katika pwani ya Italia. Kundi la uokozi bado linaendelea kutafuta miili na manusura wa ajali hiyo. Vyombo vya habari vya Italia vimeripoti kwamba washukiwa watatu wanaofanya kazi hiyo ya kuwasafirisha watu kwa njia haramu wamekamatwa. Beijing. China inapanga kuongeza bajeti yake ya matumizi ya kijeshi kwa asilimia 7.2 mwaka huu kukabiliana na wasiwasi wa siasa za kikanda. Hayo yamebainika kupitia rasimu ya bajeti iliyowasilishwa katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa kila mwaka wa bunge la umma wa China mjini Beijing hii leo. Waziri mkuu anayeondoka Li Keqiang amewaambia wajumbe kiasi 3,000 katika ukumbi mkuu wa bunge hilo kwamba wasiwasi umeongezeka katika mazingira ya nje. Ametoa mwito wa kutanuliwa jeshi la ulinzi la taifa ambalo amesema linapaswa kuwa na kile alichokiita utayari wa kuimarisha mapambano na kuongeza uwezo wa kijeshi ili kufikia malengo waliopewa na chama cha umma wa China. Wafuatiliaji wamezungumzia wasiwasi wao kuhusu ongezeko la nguvu za kijeshi la nchi hiyo kwa kuzingatia kitisho chake kuelekea kisiwa cha Taiwan. Ouagadougou. Burkina Faso imeweka maeneo ya kaskazini na sehemu ya katikati ya mashariki mwa nchi chini ya amri ya kutotoka nje ili kuzidisha juhudi za kupambana na makundi ya wapiganaji wenye itikadi kali. Uasi wa muda mrefu katika taifa hilo la Sahel umesababisha mauaji ya maelfu ya watu, polisi na wanajeshi, huku zaidi ya watu milioni 2 wakikimbia makazi yao. Taarifa ya katibu mkuu wa serikali ya jimbo la kaskazini Kuliga Albert Zongo imesema chini ya mpango wa kupambana na ugaidi, amri ya kutotoka nje usiku itaanza kutekelezwa kuanzia saa 8 usiku, saa 4 usiku hadi saa 11 alfajiri kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 31 mwezi Machi.
Na msikilizaji, wa Nigeria wamefanya maamuzi na kuchagua kuongozwa na mkongwe wa siasa aliyewahi wakati mmoja kuwa mwanaharakati wa demokrasia, Bola Ahmed Tinubu mwenye umri wa miaka 70 kutoka chama tawala cha All Progressive Congress APC. Sasa ndiye rais mpya mteule wa Nigeria aliyetangazwa na tume ya uchaguzi nchini humo INEC. Hata hivyo, vyama vikuu vya upinzani vinalalamika kwamba uchaguzi uligubikwa na wizi mkubwa wa kura kumpendelea mzee Tinubu na uchaguzi haukuwa huru wala uliozingatia haki. Ni uchaguzi uliokuwa wenye mpambano mkali kwa mara ya kwanza tangu nchi hiyo ilipomaliza utawala wa kijeshi mnamo mwaka 1999 baada ya mgombea wa tatu Peter Obi wa chama cha Leba mwenye umri wa miaka 61 kuonekana kuvutia wapiga kura wengi vijana akiwa na kauli mbiu ya kuleta mabadiliko dhidi ya wakongwe wawili Bola Ahmed Tinubu na Atiku Abubakar aliyekuwa makamu wa rais. Nchi imegawika baada ya uchaguzi huu. Kuna changamoto chungu nzima zinazomkabili rais mpya, kuanzia usalama mpaka hali ngumu ya kiuchumi. Je, rais mpya atafanikiwa kuleta mshikamano na mabadiliko wanayoyalilia vijana? Kuyajadili hayo na mengine, nimewaalika katika mjadala huu wa maoni mbele ya meza duara mchambuzi wa kimataifa aliyewahi kuwa naibu wa idhaa hii ya DW Kiswahili Mohamed Abdurrahman kutoka mjini Cologne. Yuko pia mkuu wa chama cha waandishi wa habari wa mashirika ya kimataifa huko Nairobi, Kenya, Kennedy Wandera, na Dr. Egbert Mkoko ambaye ni mhadhiri chuo kikuu cha Dar es Salaam, shule kuu ya uandishi habari na mawasiliano ya umma ni huko Tanzania. Hapa Bonn niko mimi Saumu Mwasimba kuendesha mjadala huu, na karibuni nyote.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Nianze kwako Mohamed hapo Cologne. Baada ya Tinubu kutangazwa mshindi, unajua nilizungumza na baadhi ya wenzetu hapa idhaa ya Hausa. Kama unavyofahamu tuna wenzetu hapa ambao ni wa Nigeria wa idhaa ya Hausa, na kwao ulikuwa ni mshangao mkubwa sana ushindi huu wa Tinubu, wakisema kwamba walikuwa wanategemea mabadiliko walau. Unadhani Mohamed, kipi kilichomsaidia Tinubu kuingia madarakani licha ya kuonekana katika kampeni vijana wengi wakimuunga mkono mgombea wa chama cha Leba?
Kwa hakika hao uliowazungumza nao Saumu hawakukosea, kwa sababu wengi wakitarajia kwamba katika kipindi hiki pengine wa Nigeria wangeamua kuwa na mabadiliko na wangetegemea kwamba labda mabadiliko hayo yangeletwa na mgombea Peter Obi ambaye aliwahi kuwa gavana wa zamani wa jimbo la Anambra.
Yeye kama tujuavyo aliweza pia kulinyakua jimbo la Lagos ambalo ni jimbo lililo maarufu, jimbo kubwa la kiuchumi na mji mkuu wa zamani. Lakini hayo hayakutegemewa kwamba yaliyotokea yangetokea, na sababu kubwa ni kuwa kwa hakika tume ya uchaguzi ilijaribu kwa mara ya kwanza kutumia mitambo ya dijitali itumike katika uchaguzi huu, na hapo hasa ndipo panapoonekana kwamba pana shida, kwa sababu mitambo ile ilishindwa kufanya kazi katika baadhi ya maeneo na kulikuweko na malalamiko mengi ya wapiga kura. Wapiga kura wengi hawakupiga kura, wengine baadaye wakienda majiani kuandamana kupinga kile kilichotokea. Kwa hivyo mtu anaweza kusema kwamba Bola Ahmed Tinubu ameshinda uchaguzi huu, lakini ni uchaguzi ambao uliendeshwa kwa njia ambayo haikuridhisha. Mimi binafsi ukiniuliza, ninaweza kukueleza kwamba kwa mtizamo wangu ni uchaguzi ambao umekwenda vibaya katika muda ambao usiowahi kuonekana tangu demokrasia iliporejea katika mwaka 1999 na kumpa ushindi Olusegun Obasanjo wakati ule.
Watu wengine wanasema kwamba pengine hivi sasa Nigeria imerudi nyuma zaidi kuliko huko nyuma. Mohamed, ndo unavyotazama kwa namna hiyo na wewe?
Nigeria imerudi nyuma kwa sababu nyingi. Nigeria imerudi nyuma, hali ngumu ya maisha, imerudi nyuma kutokana na mashambulizi ya wapiganaji wa Boko Haram, ingawa serikali ya Muhammadu Buhari imedai kwamba katika kipindi chake cha pili ameweza kidogo kuwadhibiti wapiganaji hao wa Boko Haram. Kuna tatizo la watu wa haya magenge ambayo yanawateka nyara watu na hasa wafanyabiashara ili kujipatia faida ya fedha, na kubwa zaidi linalorudisha nyuma Nigeria, nchi ambayo wakati mmoja sarafu yake ya naira ilikuwa na nguvu hata kuliko dola ya Marekani, ni mwendelezo wa ufisadi na rushwa miongoni mwa wanasiasa na pia majenerali wa kijeshi.
Naam, kama anavyosema Mohamed na wachambuzi wengi pia wanasema kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi ambao kidogo umeleta mashaka miongoni mwa wafuatiliaji wa hali ya kisiasa Nigeria, na ni ulikuwa vile vile tunakubaliana kwamba uchaguzi wenye ushindani mkali tangu mwaka 1999, na mgombea wa Leba alisimama kwa kauli mbiu ya mabadiliko, mabadiliko ambayo vijana wengi wanataka kuyaona katika swala zima kwa mfano la ajira. Mohamed amezungumzia hapo matatizo ya usalama, hayo nayo ni mambo ambayo vijana walikuwa wanalalamikia kwenye kampeni zote tulizoziona. Uchumi. Wandera, unaamini wa Nigeria kwa hivyo wameyakataa mabadiliko au mabadiliko yanaweza kuletwa na Tinubu?
Nchi inakotokea nafikiri imejikuta katika hali ambapo raia wa Nigeria wanahitaji mabadiliko na walitaraji kwamba watapata mabadiliko hayo kupitia upigaji wa kura uliofanyika Jumamosi. Na hivyo basi unapoangalia msisimuko wa vijana, walitaraji kwamba mabadiliko hayo yangetokea kwa kiongozi mwingine ambaye labda hangekuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya chama tawala. Kwa hivyo wapo hasa vijana ambao ni kiungo muhimu katika upigaji kura hii, na kwamba walikuwa na asilimia kubwa sana katika kura hii. Walitaraji kwamba mabadiliko hayo yangetoka kwa kiongozi ambaye inasemekana kwamba amekuwa na ushawishi mkubwa sana, Peter Obi. Kwa hivyo wapo wanaozungumza kupitia mitandao ya kijamii kwamba matumaini hayo yamekatizwa, na hivyo basi ni manunguniko tu ambayo sasa yanaendelea. Na vile vile pamekuwa na taarifa nyingi sana kwamba kura hii haijakuwa kura yenye usahihi, kura ambayo inaakisi hali halisi ya jinsi upigaji kura ulivyofanywa katika nchi ya Nigeria. Lakini ninapoangalia alichokisema rais mteule Tinubu akisema kwamba sasa anafahamu wazi kwamba nchi inajikuta katika wakati mgumu ambapo kuna baadhi ya watu wana hasira sana, Akiwakumbusha kwamba sasa ni wakati wa kujenga taifa na kuja pamoja kujirudia na kulijenga taifa lao, na atahakikisha kwamba mabadiliko hayo ambayo vijana walikuwa wanahitaji yatatekelezwa kupitia yeye. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa aliyotoa ya kukubali kupigiwa kura. Lakini huyu Peter Obi anasema kwamba haamini kwamba kilichofanyika kingefanyika kwenye taifa hilo la Nigeria, lakini yeye na mgombea wake mwenza bado wangali kwenye matamanio ya kuliboresha taifa hilo na watahakikisha kwamba wanatekeleza wajibu huo. Kwa hivyo mabadiliko ambayo labda wengi hasa vijana walitaraji kwamba yangepatikana, walitaraji kwamba yangepatikana kupitia mgombea mwingine ambaye si mgombea wa chama kitawala kinachoongozwa sasa na rais mteule Tinubu.
Na kama unavyosema Wandera kwamba mgombea Peter Obi anasema kwamba haamini kilichotokea Nigeria, lakini kimetokea, na licha ya kuwepo malalamiko hayo kwamba kumetokea dosari za hapa na pale, upande mwingine tunaona kwamba jumuiya ya kiuchumi ya nchi za magharibi mwa Afrika imeusifu uchaguzi huu kwamba umekwenda alau kwa amani, na bila shaka hili ni suala ambalo sote tunakubaliana kwamba alau kulikuweko na amani katika uchaguzi huo. Kwa hiyo ni swala la kusifiwa, na hasa kwa kuzingatia namna ambavyo chaguzi nyingi zinavyofanyika kwenye nchi zetu nyingi za Kiafrika, mara nyingi kuna kuweko na vurugu. Dr. Egbert Mkoko, nije kwako labda. Nigeria ni nchi yenye idadi kubwa ya watu na ulitajwa kwamba uchaguzi huu ni jaribio kwa demokrasia Afrika. Je, unaweza kusema imefanikiwa Nigeria kwa mfano wa kuigwa barani Afrika kupitia uchaguzi huu?
Katika kufanikiwa kuwa mfano wa kuigwa katika uchaguzi barani Afrika, nadhani bado kuna safari ndefu ya kujifunza, kwa sababu endapo inatokea kwamba uchaguzi unafanyika halafu wengi waliokuwa washindani katika uchaguzi wanaonekana kutokukubaliana na mwenendo mzima, na pia hata uchaguzi wenyewe unavyoendeshwa, dosari kadha wa kadha zinajitokeza. Kwa mfano katika matumizi haya ya upigaji kura kwa njia ya elektroniki na matatizo ya hapa na pale ambayo yalikuwa yakijitokeza katika zoezi zima la kuweka yale matokeo hadharani kwa kutumia seva zilizokuwa zinatumika na dosari zilizokuwa zinajitokeza. Ukisema kwamba ndio mfano wa kuigwa, kwa kweli itakuwa hatujapiga hatua. Itakuwa mfano wa kuigwa endapo Nigeria pasingekuwa na dosari hizi ambazo zinaweza kujitokeza, na hata mwelekeo wa kwamba uchaguzi utakuwa hauna dosari na utakubaliwa na pande zote. Tayari ilikuwa kuna dalili za kwamba kutakuwa kuna kutokuaminiana, kutokukubaliana huko mbele ya safari, yani kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda. Kwa hiyo kwa kweli bado Nigeria wana safari ndefu sana kufikia kuwa mfano bora katika chaguzi za kidemokrasia barani Afrika. Wana safari ndefu sana ambayo mataifa mengine yajifunze. Kwa kweli bado hawajafikia hatua hiyo kama waliofikia mataifa mengine pia barani Afrika ambayo walau yalionyesha dalili nzuri ya kuwa mfano bora wa chaguzi katika bara hili la Afrika. Lakini kwa Nigeria bado wana safari ndefu kwa kweli.
Na ukitazama Mohamed, nije kwako, uchaguzi huu umelalamikiwa na upinzani ambao umedai kwamba tume ya uchaguzi imeshirikiana kwa kiasi kikubwa na chama tawala kumpitisha Bwana Tinubu. Na hiki pia sio kitu kigeni barani Afrika. Mara zote tume zinanyoshewa kidole na tume mara zote zinakuwa haraka sana kumtangaza mshindi akiwa anatokea chama tawala. Hili limeshuhudiwa katika nchi mbalimbali. Mohamed, kwa nini tume mara nyingi zinakuwa namna hii? Kwa nini hili linatokea?
Kwa hakika hili tunalishuhudia zaidi katika zile nchi ambako tume inachaguliwa au inateuliwa na wale walioko madarakani. Hilo ndilo tatizo kubwa. Lakini kuna nchi ambako tume ya uchaguzi imeteuliwa kwa njia nyingine bila ya kuona kwamba wale wajumbe wanaelemea upande mmoja au mwingine kwa kuambatana na katiba. Hilo halikutokea. Na kwa hakika tunapoizungumzia Nigeria, la kusikitisha ni kwamba imetumbukia katika janga hilo hilo tunalolizungumza hivi sasa. Tatizo vile vile, mwenzangu aliyetangulia hapo kabla alitaja juu ya Umoja huu au niseme Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS kwamba imeusifu uchaguzi huo na kusema kwamba umefanyika kwa amani. Tatizo hapa si amani. Amani pekee haitoshi. Amani lazima iambatane na haki, kwa sababu hayo mawili ndiyo ambayo yanaifanya demokrasia ipewe nafasi yake na wapiga kura watumie demokrasia na haki yao ya kupiga kura kuwachagua wale wanaowataka. Hili tumeliona pia wakati wa uchaguzi wa Tanzania mwaka 2020, pale aliyekuwa akiongoza kundi la Jumuiya ya Afrika Mashariki, rais wa zamani wa Burundi Sylvestre Ntibantunganya, alipotokeza katika mkutano na waandishi wa habari na kusema kwamba uchaguzi ulikwenda vizuri, wakati ambapo dunia nzima iliona kwamba uchaguzi ule ulikuwa ni vurugu tupu. Na hali kadhalika, kinachosikitisha zaidi ni kwamba tuna chombo ambacho kinategemewa katika bara la Afrika, na hiki ni Umoja wa Nchi za Afrika, na mara nyingi umoja huo umekuwa ukitoa kauli hata kabla ya matokeo kujulikana vizuri, kwa sababu nao utaona kwamba wanatuma waangalizi 20 au 30 katika nchi ambayo ina majimbo zaidi ya 1000 ya upigaji kura.
Matokeo.
Hilo halitoshi. Kwa hivyo kuna hali fulani vile vile, mbali ya hii tume tunayoizungumza, lakini kuna hali fulani kwa mtazamo wangu ya kulindana, kwa sababu viongozi ni wale wale waliokuwepo na waliopo hivi sasa, na kwa kweli ni marafiki, na hivi vyombo vinavyowekwa kutupia jicho hali ya demokrasia katika bara letu kwa hakika haviwajibiki, kwa sababu havina uhuru kamili wa kuona kwamba haki inatendeka.
Na Wandera Mohamed amezungumzia kwamba amani haitoshi bila kuwepo haki. Haki ni lazima iwepo ndipo uzungumzie kwamba ulifanyika uchaguzi kwa amani na njia ya uhuru. Tunapoitazama kwa mfano Kenya, Mahakama Kuu ya Kenya iliweka historia Afrika kwa kubatilisha uchaguzi uliomrudisha madarakani Uhuru Kenyatta mwaka 2017 na ikawa ni mfano wa matunda ya demokrasia uliokuwa unazungumziwa na nchi nyingi za Kiafrika. Hivi sasa tunasikia Nigeria kwamba tume ya uchaguzi imewataka wapinzani kulalamika au kupeleka malalamiko yao kwenye mahakama, haki itapatikana huko. Lakini wakati huo huo tunasikia wapinzani wanatoa sauti nyingine. Unafikiri mahakama Nigeria inaweza kuaminiwa kwa suluhisho katika kuamua malalamiko ya uchaguzi kama ambavyo tume ya uchaguzi imewataka wapinzani kwenda mahakamani?
Kuna uwezekano huo, kwani kwa sababu pamekuwapo na mataifa umetajia Kenya na vile vile Malawi ambako mahakama ya juu imebatilisha uchaguzi wa aina hiyo. Kwa hivyo Nigeria inaweza kutoa uamuzi huo, lakini ilivyo sasa katika mazingira ya sasa nchini Nigeria, kwa mujibu wa ripoti ya uangalizi ya Umoja wa Ulaya kusema kwamba hapaja kuwapo na mazingira wezeshi kwa wagombea wote kushiriki katika uchaguzi wa urais nchini Nigeria, hapaonekani kwamba huenda mahakama hiyo ikawa na nguvu au kuwa na ukakamavu wa kutoa maamuzi kama hayo, kwa sababu unapoangalia baadhi ya video zinazosambazwa mitandaoni, hata unapoangalia vyombo vya habari vya kimataifa jinsi vilivyokuwa vikiripoti kuhusu zile fomu zilizokuwa zikitundikwa kwenye wavuti wa tume ya uchaguzi ya Nigeria INEC, unakuta kwamba badala ya kuwapo kwa matokeo halisi kunakuwa na picha za watu za binadamu ambazo zimetundikwa kwenye wavuti. Kwa hivyo wapo wanaoeleza kwamba iwapo mahakama itazingatia sana ushahidi kama huo, kwamba pamekuwapo na magenge ya watu ambayo yamekuwa akivuruga watu katika vituo vya kupigia kura na kusambaratisha mchakato mzima. Wapo wanaeleza kwamba hilo pekee ni ithibati tosha kwamba hapaja kuwapo na uchaguzi ambao unaridhisha katika mfumo mzima huo. Lakini vile vile wapo pia wanaoeleza kwamba kwa mazingira ya sasa ya kisiasa na vile vile mazingira yaliyopo ya kisheria haionekani, hapana uwezekano kwamba mahakama ya juu inaweza kubatilisha ushindi wa rais mteule Tinubu. Lakini iwapo vigezo hivyo vitazingatiwa, ushahidi uwasilishwe na makundi haya ambayo yanapinga uchaguzi huo, labda huenda mahakama ya Nigeria ikaona sawa kwamba kuna hitilafu fulani iliyofanyika katika uchaguzi huo. Lakini nieleze kwamba kuna vigezo vingi. Kwa mfano nchini Kenya kulikuwa na, kwanza nianzie Uganda, kuna makundi mengi ambayo yalisema kwamba uchaguzi wa Uganda ulikuwa safi, hakukuwa na matatizo, lakini kuna baadhi ya makundi mengine ambayo ya uangalizi kuhusu uchaguzi huo yalisema kwamba uchaguzi huo haukuwa huru. Nchini Kenya vile vile, wakati jaji mstaafu Maraga wakati huo akibatilisha ushindi wa Rais Kenyatta, kulikuwa na ripoti za uangalizi Umoja wa Afrika na Ulaya na kadhalika, ambao walisema kwamba uchaguzi wa Kenya uliafiki viwango vya uchaguzi ambao ni ya kimataifa.
Vya kimataifa.
Lakini baadaye mahakama iliangalia ushahidi uliokuwa mbele yake na ikasema kwamba huu hata si uchaguzi. Kwa hivyo labda Nigeria inaweza kufuata mkondo huo, lakini ilivyo sasa na mazingira ya sasa, hata licha kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Yakubu anaeleza kwamba vyama hivyo na makundi hayo yanaweza kuelekea mahakamani, bado kuna hofu kwamba matamshi hayo huenda yakawa ni kama chambo cha kuwanasa hawa, endeni mahakamani na awepo na utulivu, na mahakama ikishafanya uamuzi kama huo, basi milango imefungwa.
Ni kwa maneno mengine ni kama kauli ambayo ya funika kombe mwanaharamu apite.
Ehe, mwanaharamu apite bila shaka.
Sasa uchaguzi huu Dr. Mkoko, umeleta mpasuko mkubwa Nigeria na kuna kazi kubwa ya kuliunganisha taifa, lakini bila shaka kuna changamoto nyingi zinazomkabili Tinubu zaidi ya kuleta mshikamano. Vipi anaweza kufanikiwa?
Jambo la kwanza ili aweze kufanikiwa, anatakiwa kwanza, tunajua Nigeria ni nchi ambayo imekuwa na misukosuko ya mara kwa mara. Kuna waasi kule upande wa kaskazini, Boko Haram, ambao wamekuwa wakiipa shida sana serikali yote inayokuwa madarakani, na tatizo hilo bado halijakwisha moja kwa moja. Sasa inapokuja tena mipasuko mingine ya kisiasa itokanayo na uchaguzi, bado inazidi kuongeza matatizo ndani ya taifa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba Tinubu ahakikishe anaondoa hii mipasuko ambayo inazalishwa na uchaguzi huu ambao umekamilika, yani ili ifanye nchi iwe wawe wamoja. Jambo la kwanza, wawe wamoja ili hata wanapokabiliana na wale maadui wengine au kukabiliana na matatizo mengine ambayo yanajitokeza ndani ya nchi, basi wakabiliane kama nchi ambayo tayari imeungana wao na tofauti zao za kisiasa hapa ndani walau zimesawazishika na hakuna mipasuko baina ya wao wenyewe kwa wenyewe. Vinginevyo atakuwa na kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anapambana na kimoja huku kingine kinamtafuna pembeni, kwamba kuna mpasuko pembeni ambao nao inabidi autibu au azibe ule ufa. Kwa hiyo matokeo yake itakuwa ni ngumu sana kwake yeye kuweza kufikia yale malengo yake huko mbele ya safari yani. Lakini jambo jingine pia, inaonekana vijana wengi walikuwa si hawakutarajia, walikuwa ni watu ambao walihitaji mgombea wa chama cha Labour ndio aingie madarakani, na ndio wanategemea kwamba ataleta mabadiliko na si Tinubu ambaye ana umri mkubwa sana yani. Lakini ni jambo ambalo Tinubu inabidi aliangalie pia namna gani ya kuwapa matumaini hawa vijana ambao naamini kabisa ndio walio wengi katika mataifa mengi duniani, hata Nigeria vijana ndio wanachukua nafasi kubwa sana yani. Kwa hiyo angalia
Ingawa vile wanaomuunga mkono wanasema ikiwa aliweza kuleta maendeleo na kupambana na ukosefu wa usalama katika jiji kubwa la Lagos, kwa nini ashindwe katika nchi?
taifa ni kubwa sana, na kama ulivyosema hapo awali kwamba lina watu wengi sana, watu zaidi ya milioni 200, majimbo mengi sana, kiasi kwamba unaweza ukafanikiwa katika jimbo moja dogo, sasa pamoja na kwamba na ukubwa wake na umaarufu wake wa Lagos, lakini bado taifa sehemu iliyobakia ni kubwa sana, kiasi kwamba kuunganisha wote wako pamoja ni safari ndefu sana ambayo kwa kweli inabidi awe na mikakati mizuri itakayoweza kumsaidia aweze kuwaleta hawa watu pamoja na hatimaye waweze kwenda katika hali ambayo itakuwa ni ya faraja zaidi kwa taifa zima la Nigeria. Kwa Lagos pekee yake ilikuwa ni rahisi kuliko kuunganisha taifa zima la Nigeria kwa sasa itakavyokuwa.
Na labda niongeze katika swala zima hilo la usalama. Mohamed alizungumzia swala la uasi wa kundi la itikadi kali na hasa upande wa kaskazini mashariki, lakini pia tukumbuke uasi huu umeacha takriban watu milioni 2 bila makazi katika eneo hilo. Na pia kwa upande mwingine, mara kwa mara tunasikia haya makundi ya wahalifu na magenge ya kuwateka watu nyara upande wa kaskazini magharibi kama alivyotaja Mohamed, na kusini mashariki vile vile kuna mashaka makubwa ya usalama. Mohamed, nikija kwako, Rais Muhammadu Buhari kwa kiasi kikubwa yeye alishindwa kuleta usalama katika nchi, lakini pia tunafahamu kwa upande wa pili kwamba yeye ni mshirika mkubwa wa Tinubu, na kwa hakika Tinubu mwenyewe hutapa kwamba alimsaidia Buhari kuingia madarakani. Je, rais anayeondoka unadhani atakuwa na dhima yoyote katika utawala mpya huu, pengine kumsaidia Tinubu kuleta